Toka nikamgia randi 100 yake yule janki, kajichenga.
Mm.
Sasa kujichenga, mimi naondoka mdogo mdogo, narudi kule nilipomwacha Uche na shemeji zake. Si unajua naenda pale. Naambia mwanangu Uche, da. Kuna moja mbili tatu huko nilipotoka. Sema nini? Nimepata kwanza kitendea kazi kwanza, njoo tutie nguvu, tutafute sehemu kwanza tutie nguvu. Nikamwambia bibi, hebu agizeni kwanza hapo chakula na nini, afu nikimaliza bwana tuanze tutafute sehemu basi tukapumzike, mimi nataka nilale. Mzungu anasema hivyo. Nikamwambia basi poa, baridi. Tutaenda huko kulala. Ngoja sisi twende somewhere kidogo tutie nguvu, afu tukirudi tunaenda straight kulala, tupige tena misele. Nikawa tumetoka sisi tumeingia kuna sehemu kuna kijipoli kidogo hivi. Nimechukua kigari changu, tumeingia kuna kijipoli, tuna gesi lighter na nini. Niko na mwanangu Uche sasa, wachumba nimewacha juu. Tumeingia kule chini tunapasha pasha vitu vyetu, si unajua zile mambo ya mtorijo. Tunapiga mtorijo wa kwanza, wa pili, wa tatu, si unajua zile tumevuta nini, tushakuwa tuna power sasa na nguvu na nini kila kitu. Sasa tunamwambia mwanangu bana Uche, hapa bwana mimi kuna kichaa mmoja nishamharibiaga, sema yule kichaa mimi nishampoteza, kwa sababu sio kila ninayemharibia na nasema nimtie kwenye kumbukumbu niwe na mkariri, lakini ndio yule, yani picha ishakuja ndio yeye. Kwa hapa mwanangu, ipo siku hapa yule mtoto yule atakuja alete noma, ndio unaweza kusije ukashangaa mwanangu nikaja kufanya tu jambo baya, kwa sababu yule mtoto wanajifanyaga wao panya road, watoto waliotoka toka Bongo wanajifanyaga wao sijui ndio panya road, hawasikii. Sasa yule itikadi atakazoniletea yule, ngoja tu, ngoja siku nitakuonyesha kesho, tukienda kununua madawa tutaenda wote asubuhi.
Mm.
Sasa tumetoka pale tumemaliza, tulivuta kama mitorijo minne hivi. Mwanangu Uche nimempa miwili na mimi mwanangu miwili, ketene tukawa tumezimaliza pale. Na zingine tano nilikuwa nimezipigilia stock ya guest tutakapoenda kufika. Kamchukua bibie pale na nini bwana, basi poa tuanze bibie. Tukaondoka. Sasa tumefika pale usiku saa moja moja pale guest tumelipia na nini, mimi nimechukua room yangu na nini, au sio bwana?
Mm.
Naambia sasa Uche ananiambia bwana nisikiliza. Hapa bwana mimi mwenyewe sipajui hapa yenyewe mwanangu, inabidi leo wenyewe tuanze kama hivi viwanja wenyewe nisafishe rungu. Nikamwambia sasa mimi huku bwana sipajui, mgeni hapa. Na hela simu zake tunayo, tutamchukua dereva taxi yoyote hapa. Kama vipi wewe atakutoa? Mimi nataka tuenzetu wote. Nikamwambia mimi nitaomba ruhusa bibi akubali na nini, tutatoka wote. Uche alikuwa anataka tutoke usiku, tuache wachumba wamelani, si twenzetu. Si unajua zile kupiga piga misee na mwenyewe juu kwa juu kweli, nikamkamatia goma na nini aje nalo na yeye akasafishe rungu, si unajua.
Mm.
Mimi nikawa sasa niambie bwana, mimi mtu bibi bwana huku hataki mimi nitoke usiku. Nataka tupumzike ili tudiscuss maisha mengine yanaendaje, tushakuja mji mwingine mpya huu. Hapo hatuna noma yote kijiji kile na yani tunakwenda kama wageni yani. Bibi anataka bwana tupumzike tudiscuss hiyo swala. Mimi nikamwambia basi baridi mwanangu, utasema nitatoroka tu, yani nitawatoroka watakapozima, si unajua zile. Tukawa tumelala sasa, Uche yuko chumba cha pili kule yani mimi huko tuna chat na simu. Oya usilale bwana, mimi leo nataka tutoke tuanze tu tukatembee tembee tukanyoshe nyoshe miguu kidogo misee tuweze kujua huu mji, si unajua usiku hapa. Oya hapo fishi huku saa 2 tu kimya. Si unajua ewa saa 2 tu yani ni kamji ambapo kametulia yani, si unajua zile hakana mambo mengi. Labda uende town yao ndio kumechangamka, kuna vibaba nini ile, si unajua mixer wauza uza ngozi nini, wauza vipochi manyoya wapo usiku, si unajua zile.
Mm.
Basi sasa imefika saa moja moja na nusu inaenda saa 2 hivi, naambia mwanangu mbona kumetulia sana huku rafiki yangu. Kama vipi nini, sikiliza hebu jaribu kurequest kama hivi au toka nje pale reception mwambie nani jamaa yote akuitie usafiri hapo, tumuulize madereva hapo watakuwa wataelewa mchongo mzima wa taxi. Kweli nikatoka pale reception nikamwambia bwana, sisi tunahitaji twende zetu kutafuta sehemu ambapo wanauza vipochi manyoya, mwanangu anataka kipochi manyoya hapa aje angushe nacho. Poa poa.
Ana upwiru huyo.
Mwanangu Uche sasa hapo anataka kipochi manyoya cha kununua hicho aje nacho mpaka asubuhi.
Mhm.
Basi yule mhudumu wa gesi paka ananiambia basi ngoja ni request, kuna dereva wetu sisi hapa wa taxi anapajua hapa, anajua sehemu nyingi hizo, na huyo uaga nini anakesha, si unajua zile.
Mm. Mm.
Akishakesha nini kama vipi, huyo ndo atakayekupelekeni. Poa poa, baridi. Kweli ka request nini, kamuita dereva wa Uber ile kaja. Tumeingia kwenye Uber vizuri, mimi nikawachezeshea wachumba, nikaona wachumba wamezima. Si unajua zile huko Kendi kazima, umeona bwana huko mzungu kazima, nikaona no sweat. Sasa nipo njiani, tupo zetu kwenye ile Uber na nini, tunaondoka tunaenda zetu mjini sasa kitauni chao pale.
Mm.
Nikaenda kule nini, kwa tumeingia kwenye baa yetu moja nini, tumetulia hapa. Tunagonga vyombo vyetu, bia zetu nini, tunakula black label zetu mimi na mwanangu Uche. Huku tunapiga piga story.
Mwanangu sasa hapa inakuwaje? Ndio hapa namwambia Uche bwana, hichi kihela tulicho nacho hichi 50,000 ni kihela kidogo sana kikiwa hakiingii, unajua. Hichi kihela kitakuja kukata hata mwezi miezi miwili tu utashangaa ile piu chali miguu juu, kwa sababu tupo wanne. Umeona bwana, na wote tunatumia asubuhi, mchana, jioni, yani akilandi kile kile mwanangu.
Mchana jioni. Hela hii
Yaani hapo inabidi tukichanganue fast au bila hivyo utashangaa hapa hapa tena tunaanza kukinda na kuponda, afu maisha yangu mwanangu sio. Tuking'oka tu usiku wewe, yani wewe acha. Tunaenda kupotea nyingi nyingi mwanangu. Da kweli mwanangu sasa hizi unachongea kweli. Sema nini? Siku hiyo ndio nilimuona mwanangu Uche naye kweli da ana akili yani kiasi kwamba eti ana akili.
ana akili.
Yani siku hiyo ndio nikamwona kweli. Kwanza alikaa kimya kwanza. Karabia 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 afu kakaa kimya. Akawa ananiangalia, akaniangalia. Sasa mimi nikamuuliza, sasa mwanangu mbona unaniangalia uongei? Why you keep quiet and you don't talk? Kaniangalia. Nikamuuliza, akaniambia da, wewe acha tu rafiki. Yaani nimekumbuka vitu vingi sana. Nimekumbuka mpaka da kauli ya mwisho aliyoongea mzee. Ndio maana mimi mpaka sasa hivi naendelea kuvuta rafiki yangu. Na yote hiyo. Yaani akakumbuka yale maneno, unajua wana mzazi kuna muda mzazi anaongea mpaka anakuwa anachoka. Si unajua zile.
Mm.
Kwa sababu kila akiongea afu anaona mtoto abadiliki. Si unajua zile kila akiongea anaona mtoto abadiliki.
Abadiliki eh.
Mwisho wa siku yani mzazi mwenyewe anaona potelea mbali bwana, kama ile ya bi mkubwa kule akanitiaga mwizi ile, kutokana kashaongea sana, si unajua zile umeona kutokana kashaongea sana sana, yale ndio waliomkuta mwanangu Uche sasa kwa babake.
Pote mbali ndo kama ile ya mama ile ambaye alisema akakutia mwizi, bora afe tu yule. Ashaongea sana kwa baba yake.
Mzee wake aliongea kauli moja nzito, ndio ile siku ile nimekumbuka tuko pale Fishuku, akawa naikumbuka ile, tuko baa tena usiku saa 4 hivi naenda saa 5 hivi.
Mm.
Huku mimi niko zangu Facebook kama kawaida tuna chat na unajua zile mtandaoni, niko mtandaoni tu message kuna huku kuna piga story huku na huku. Mara siku ile nikaingia message ya Angel wa Brazil yule. Tena message na chat, bwana uko wapi? Bado nipo na South Africa. Mbona mtandaoni mara leo umeingia miezi miwili mitatu, mara una tena mtandao. Kama maisha yangu mimi tunajua bwana, zikipotea kozi niko hewani. Siku hamna kitu apecha lolo miguu juu, tambo lenyewe linauzwa.
Mm.
Ndio maisha tunayoishi, ndio hivyo maisha yangu yani sijatulia kwenye reli. Naye akaniambia tatizo ndio hilo hilo, wewe acha madude kwanza, ndio mzizi wa fitina. Yaani ukiacha tu madude kila kitu kitakaa sawa.
Kaka sawa.
Ni yaani hata ukiwa unapata kidogo tu, lakini hicho hicho kitakiendeleza nani na kitaendelea kitakaa. Unajua zile haijalishi unafanya kazi gani.
Mm.
Sasa hivi unaweza hata ukafanya kazi Ikulu hapo, lakini hela haitokaa vile vile yani. Yeah. Kaambia hapo hapa yeye napokuambia nikawa nimetoka kufanya kazi bandarini tena kampuni mbili Port Eliza pale Port Alfred, lakini yani wewe acha, yani vululu tu. Poa poa, napiga story na mwanangu yeye bado tulipo kwenye mawazo. Ndio nilivyomaliza kuchat sasa namuuliza. Wewe mbona hivyo mwanangu, wewe uongei nini? Nini kama story. Ndio ananiambia da wewe acha tu. Nakumbuka maneno aliyoniambia mzee na mpaka sasa hivi ndio sasa hivi nayaona. Maneno gani alikwambia? Basi tu si haya kuhusu mambo yenu na huu ubishi ubishi, umeona bwana. Kwa sababu wao kwao Uche aliondoka vizuri tu mpaka walimchangia hela. Unajua Nigeria watu wanavyotoka familia, nilikwambia ile wanavyotoka.
Ulisema hiyo. Mm. Ulisema.
Sasa mzee akajuta, yani wamepoteza hela nyingi kumsafirisha mtoto wao, afu mtoto wao yani alichokuwa anakifanya hamna, si unajua zile.
Mm.
Mzee mpaka kabullshit tena kamwachia Mungu. Na akamwambia kabisa ndio namwachia Mungu, tunauendelee na mambo yako, lakini mpaka mimi nakufa kama hutoacha kuja kuacha ndio hutoacha tena. Da, mzee aliongea kauli ile na ndio mpaka sasa hivi, ndio maana hata nikifikiriaga ndio maana namuona mpaka sasa hivi mwanangu anavuta bado. Sijui unanielewa vizuri.
Yeye Uche
Uche bado anavuta, lakini na kaona da na usweti. Kwa hiyo da ndio hivyo mwanangu, sema nini? Fanya mpango, nenda nyumbani. Alivyoongea kauli ile, niende nyumbani, mimi pale tena network zikawa zimerudi kidogo. Niende nyumbani, kaona sasa anaanza kuongea point sasa. Ehe, kwani umefikiria nini? Namuuliza sasa. Umefikiria nini mpaka unaniambia hivyo? Ananiambia basi tu sihitaji mwanangu na wewe yaje yakukute kama alionikuta mimi. Leo tunaongea nao hivyo, na wewe unaongea nao sometimes unakaa miezi miwili, mitatu, sita, lakini siku ukipiga simu unawapata, au sio bwana? Unaambiwa wapo wazima wanaongea. Anasema fanya mwanangu, nenda bwana. Ikawa sasa mwanangu daily hata tukiamka asubuhi ananikumbusha ile swala.
anakukumbusha.
Umeelewa? Kutokana naye mwenyewe linamuuma sana ile, umeona bwana.
Mm, kwa sababu hana wazazi tena.
Hana tena wazazi. Basi mwanangu Uchi pale ikabidi nimchukulie kipochi manyoya kwanza, kutokana kaongea pointi vizuri na nini, nikamtafutia kipochi manyoya, nikamuuliza tu kala rangi anayoipenda. Rangi unapenda kipochi masharti na vigezo inabidi yazingatiwe.
Vigezo gani?
Nikafuatilia masharti na vigezo anavyovihitaji, nikamtafutia pale kipochi manyoya, bwana, hapa safari wapi? Kule hoteli tulipo kule mpaka asubuhi. Bei gani? 350, 500. Basi haya 500 hii hapo. Mwanangu sitaki aje kunipa malalamiko asubuhi. Twende. Tukaingia kwenye gari hao, tunarudi zetu saa 7 hiyo na nusu inaenda saa 8 usiku. Tunarudi pale, tunafika pale, mimi naingia ndani, nakuta Kendi na mwenzio wamekaa tena wanapiga story. Wananisubiri mimi. Mimi nimekuja tena niko maji hapo tena nimekula kula bia. Sio mpenzi sana wa bia, sema sometimes tunakuwa na refresh mind. Mimi ubuyu tu.
Mm. Mm.
Ubuyu tu mwanzo mwisho. Naambia bwana wewe mwanangu alitingwa kidogo, kwa hiyo ikabidi na yeye nimtafutie kipochi manyoya, njoo muone ukamsalimie. Ikabidi niwachukue waamini ndio ndani kukalalika, lakini bila hivyo ilikuwa noma. Ulikuwa wapi? Yes, mwanangu huko upande wa pili naye alikuwa anataka msaada, kichupa kilikuwa kimejaa, ndio ikabidi nimsindikize. Ikabidi tena niwaingize kule tena wakamsemesha, basi poa, ila noma. Tukarudi huku. Wakawa wamepata uhakika kwamba Uche kule naye ana mwenzie baridi kwa barafu. Sio mimi nikawa nimerudi kwenye room yangu. Nimerudi mwanangu kwenye room yangu huku, basi nikawa nimekaa tu kitandani nachezea simu tu. Nikalala hapo, hapo mimi niko busy na simu. Lakini maneno yale yakawa yananiingia mwanangu sometime moja, yananiingia simu kuongea nayo da kwa mwezi sometime au miezi 6 au 3, yani mpaka siku nijisikie, si unajua ubuyu ubuyu na wewe, si unajua zile. Kaona yeye kweli, yani hapa inapoelekea huku kweli itakuwa tu natonga maji kwenye kinu, unapata hakikai, unafanyaje hakikai, lakini potelea mbali bwana. Lakini nikizipata nyingi tena nikawa safari nimepanga nikipiga hata 200,000 hivi au 3 ndio niende Bongo sasa.
Mm.
Wewe tafuta tafuta nawe hiyo 200,000 300,000.
Mm.
Tafuta tafuta nawe. Asubuhi kumekucha, naambia mwanangu sikiliza, tuanze kule tukatengeneze kwanza CV zetu nini na vikorokoro vyetu vingine nini, tuanze kuomba ajira hapo mwanangu, hela ndogo hii. Tupo guest hapo mwanangu, afu hela yenyewe hii mwanangu haiwezi kutusurvivisha watu wanne. Na asubuhi kukucha, yaani unakuta asubuhi mwanangu tunaiua randi 100 yote asubuhi watu wanne. Asubuhi tu ya randi 100, mchana tunaua mpaka randi 250 sometimes watu wanne. Si unajua tunakula hatupiki, tunakula hotelini hivyo. Tukawa na maisha yale pale yani kama vile watalii fulani. Tukatengeneza zile CV zetu sasa na nini. Mimi nikawa nimeomba kazi kwenye nini kampuni moja pale ipo pale pale Fish huku inaitwa Imperia ile. Ni wana maroli, ni ya cargo, ni ya mizigo kusafirisha huku na huku. Mimi nikatia barua zangu pale na nini, nikaomba section ya udereva pale. Kuomba section ya udereva pale huku nasikilizia huku. Mwanangu akasema bwana tutie na bandarini kule kama vipi tusikilizie. Unaweza popote itakapotiki nini dua. Huku tunagonga mambo yetu asubuhi kukucha kama kawaida tunaenda kununua vyombo vyetu vitu vyetu baridi. Sasa pale siku moja sasa ile siku ile nimeenda pale kununua vile vyombo mwanangu, namkuta yule mtoto sasa kakutana na watoto wenzie sasa panyarodi wenzie bwana.
Mm. Yule mpopo yule.
Achana yule mpopo yule dogo yule wa kibongo yule ambaye nilimkimbiaga Hussein Bey kule yule.
Ah, yule dogo yule wa kibongo yule. Eh, ndio ushakumbuka tena.
Namkuta mtoto kule kashakutana na panyarodi wenzie nini wanakatakata vikali, wanakula kula vikali. Si tunaingia tu, mimi nachukua madawa pale kama kawaida yangu, mimi kwa mwanangu Uchi naambia wewe Uchi mwanangu pigilia kazi tuondoke. Anaambia wewe unamuona yule janki yule mtoto sisi anatoka maeneo ya Buguruni yule yule afu pale yule fresh unajua hapa afu anachukulia ile baridi baridi yule ashakimbia na kazi zake. Yaani anasomea kesi anamwambia watu wenzie.
Wala watu wengine.
Ha? Anasomea mimi kesi vile, oh aka vipi tumfuate? Si ndio watoto wamekuja pale mwanangu Watoto wamekuja, mimi nipo sasa nimeshika simu mimi mkono nachukua change.
Mm.
Yule mtoto mmoja kwanza kafanya ile simu yangu kapiga pap. Alipopiga ile simu yangu kwanza kaiputa ni mkononi hivi. Kanishtukiza mimi simu nimeshika hivi mkononi, kaja kaichukua tu mimi huku napokea change. Nageuka hivi namwangalia mtoto aliyochukua simu, mbona mtoto mwenyewe mdogo afu mchumba tu, si unajua zile mtoto mdogo. Kaambia wewe taratibu wewe unajua vipi kwanza mbona kama hivyo. Kaambia vipi? Sisi tunataka mali zetu.
Mali zetu, mali gani? Wewe una mali yako ulinipa mimi? Namuulize. Ah, unajisaulisha au sio? Uliondoka na mali za mwanetu vipi kwani si unajua zile? Ah, leo mwanetu hapa ni utuambii kitu. Tunachukua mpaka jinsi yenyewe mpaka viatu tunachukua. Si unajua zile? Kaambia ah, kumbe ndio hivyo ndio mnataka mchukue hivyo. Sasa sikilizani hapo, wewe uchukue chochote na hiyo simu inarudi. Unabisha.